KERLYIN, mambo vipi?
Poa kiasi.
Mbona umecheka? Yaani kama vile hilo ni cheko nasema lina ujumbe.
Yaani Taifa Stars hii unaweza ukala ugali na maji.
Ugali na maji.
Kahisi kama mboga imechacha au imeharibika.
Kwa nini kile?
Kila mara tunasema tuforget ya nyuma tuje tuwasupport, lakini tunachokuta ni vice versa. Kwanza natamani tu kocha Morocco aje front aseme tu Msuva hana timu, lakini akiri hakuna mchezaji wa hichi kikosi anaweza kucheza position ya Msuva. Hebu tuongee tu kitu serious. Vilabu 32 vya Tanzania, Championship pamoja na Premier, hakuna winga.
Wapo.
Kwa nini hatujaona collab zao? Leo hii nyuma unacheza na mabeki wawili, unataka Kibabage acheze kama wing, ni kitu ambacho ni ardhi na mbingu kuwahi kutokea. Kibabage atakuofa kama wing, kama nyuma utacheza na back three. Tutaona Kibabage atakupa nafasi ya winga na atacheza vizuri. Una mabeki wawili, unamchezesha Kibabage forced number, forward purpose. Haya, collab yako hiyo hiyo unaendelea kuita. Himid Mao anacheza leo kama vile hakuna anachogain uwanjani. Hakuna anachopata faida nacho. Amezaliwa Tanzania, ameipambania nembo ya Tanzania. Leo hii anacheza kama hachezi. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa Morocco. Mimi siwezi kuwalaumu wachezaji kwa sababu wachezaji wanacheza chini ya maelekezo, lakini pia hawa wachezaji wanavyocheza national team tofauti wanavyocheza kwenye vilabu vyao. Hatuelewi ni kwa nini Feisal anacheza zifu kafumba macho, Mzize anafika kwenye zone ya kuscore anaangalia nirudishe back pass, akati akiwa Young Africa hapo hapo analazimisha kuscore, lakini leo hii yuko kwenye zone ya kufunga anarudisha back pass. For what purpose? Yaani wanatumiza, mtu anashindwa hata kusema tuiongeleaje. Yaani Taifa Stars alipolala marehemu rais wetu Mwinyi aendelee kupumzika kwa amani. Taifa Stars ni kichwa cha mwenda wazimu,
Kwa hiyo kichwa cha mwanazimu kinaendelea.
hakiponi. Hii timu hata tuipeleke Mirembe ilazwe miaka na miaka, tutarudi hapa bado tuna ule ukichaa wetu. Yaani atuambie Morocco yeye alikuwa anafanya call up ya wachezaji kwa aina gani? Narudi hapo. Pascal Msindo anamshinda Haji Mnoga, si mkebei. Pascal Msindo anamshinda nani? Haji Mnoga. Basi sawa, Novatus alivyocheza leo, wallahi na pia Shoaboy anacheza zaidi ya Novatus akiwekwa leo kwenye hicho kikosi. Lakini hatuoni kitu wanachotupa. Arudi leo ajitafakari na benchi lake lote la ufundi, afanye call up nzima upya ya wachezaji. Leo Taifa Stars imepambana kwenye zoni ya mabeki, na ni kwa sababu Ethiopia forward line yao nao ilikuwa haina akili. Ethiopia wamecheza vizuri kuliko Tanzania, ni wazi. Wameingia uwanjani wakiwa wanafanya low blocking. Walikuwa wanacheza kwa wakabi na macho, wanakaba, wanafika kwenye zoni ya kufunga, na ondo kama tulikuwa tunacheza pwagu na pwaguzi, hakuna wanachokifanya. Lakini kwenye kublock, kwenye kuanzisha mashambulizi walikuwa perfect. Leo hii Morocco aje tu atujibu, yani vilabu 30, bado mimi hilo swali linaniumiza kichwa. Vilabu 32 hakuna winga. Unataka Kibabage akuofe kama winga, nyuma unacheza na mabeki wawili. Sijawahi kuona.
Nafasi za Mbwana Samatta, Simon Epigoni Msuva, Kelvin John leo umeziona katika mchezo huu?
Tena kuna watu wanacheza hizo position leo zinawapalia. Huo ni uwazi. Tukianzia Msuva ni winga. Niambie winga gani leo kacheza hapo amekuofa kitu ambacho umeenjoy. Kaingia Pascal Msindo ameonekana mzuri kwa sababu ya Mudathir, sio Novatus. Mudathir alikuwa anaangalia ni wapi naanzishe mashambulizi, anapeleka kwa Pascal Msindo, na Pascal Msindo anatuofa kwa sababu ya speed alionayo, tofauti na alivyokuwa Kibabage. Kibabage anacheza sio position yake, yule ni fullback, lakini anakuofa kama winga endapo nyuma unacheza na back three. Lakini leo Morocco ametufasisi kama tunaanza baby class, tunaanza kuimba I have an umbrella.
Huu ni mchezo wa kwanza. Unaiona nafasi ya kuqualify AFCON 2025?
Kiukweli mimi naiona aibu ikija Tanzania, na naiona hiyo nafasi, sita kuongea kwa ubaya, naiona hiyo nafasi wakipewa Uganda au Kenya, not Tanzania. Unapewa nafasi timu unayo, timu hii Morocco anatukosea Tanzania.
Ushauri wako ni nini
Arudi nyuma, atathmini kikosi cha leo kimempa anachokitaka. Kama hakuna kilichompa afanye call up upya. Na kama hii national team inaitwa kwa upendeleo, inaitwa kwa bahasha, inaitwa kwa organization, watushirikishe na mashabiki, tutafanya call up nzuri kuliko kwao.
kuelekea mchezo wa Guinea? Unaona kuna haja ya kuongeza wachezaji wa nafasi mbalimbali?
98%. Hizo mbili naacha tu benchi la ufundi. 98 kwenye pitch, kuna haja ya kuongeza wachezaji.
Kwa kikosi hiki hatuwezi kupata matokeo Guinea.
Tunaweza tukapigwa kama mbwa, hii Tanzania tukaweka siku ya kusikitika. Yaani tuna Nyerere Day, sijui tuna nini nini hizi mapinduzi, na Tanzania itaongezwa siku ya kusikitika kipigo cha Guinea.
Asante sana.
Timu hii.
Asante Keli.
Haya.
Mambo mazuri. Pole.
Mambo sio mazuri.
Ndio mchezo. Kwa nini?
Mambo sio mazuri.
Kwa nini shehe?
Hatuelewi. Hatuelewi timu.
Kwa nini wachezaji wamecheza lakini?
Wewe nikuulize mtangazaji.
Ndio.
Wewe Pomelo, yani timu ya taifa ilikuwa inataka nini?
Ushindi.
Ushindi gani? Wewe kuna mfumo wa ushindi pale? Timu haijulikani. Inataka kushinda, inataka kuzuia, inataka haijulikani. Eh? Tunakuja kuangalia hapa timu hii hata thamani ya shilingi 2000 kubwa kuliko timu yenyewe.
Yaani 2000 kubwa kuliko timu.
Ndio. Kwa sababu unachotarajia sicho. Eh? Timu unaiona kabisa hii timu tumecheza kipindi cha kwanza, timu unaiona kabisa haipandi timu. Eh? Labda unawasoma, unasema labda unasoma timu nyingine. Lakini timu ile performance ya timu ni kubwa mno wala wageni. Sawa? Ukitegemea labda tunawasoma kwa sababu watu wajua vitu kama hivi. Ah, umeshajua tayari. Second time unaingia. Eh? Mfumo wako ni upi? Unataka nini? Umeelewa? Timu inacheza drop chini. Tumepiga off target ngapi? Moja. Moja. Timu unataka matokeo off target moja. Unataka nafasi hizi hapa. Mwalimu hajui anataka nini.
Mwalimu kaamua kuamini vijana.
Sikiliza bro. Wazo langu la mwisho. Niwachongee nafasi. Hii timu tuwaachie makocha wazawa. Umeelewa? Maana yake nini? Wafe nayo. Tukiweza kuchukua makocha wa kigeni, tutawashushia CV zao bure. Tutaharibu.
Wazazi wapo Morocco, siko pale.
Ndio maana nakwambia hivi, hizi timu tuwaachie wao wenyewe. Kama ni miaka 10, miaka 30 wafe nayo. Kwa sababu tukisema leo tuchukua makocha wa kigeni, sawa, tukawape nafasi kutoka hizi timu. Hizi timu tuwashushia viwango vyao makocha wa kigeni wale. Unaona? Wazo langu la mwisho ni hilo, lakini timu mpaka sasa hivi hatujaelewa timu yetu Taifa Stars inataka nini.
Umeona pengo la Samatta?
Pengo unaona kabisa. Leo tumekataa wachezaji wakubwa, sawa, tusiwaite katika timu. Okay, tumesema jeshi hili tuliamini. Sawa? Jeshi hili unakwenda kuliamini jeshi ambalo unaona kabisa halina silaha. Ndugu yangu Dosi, hebu maliza kwanza.
Mimi niliamini lazima waandishi wa habari na wachambuzi wa mpira waeleze wa Tanzania timu yetu kwa sasa inahitaji nini. Kama ni kuja kufanya pre-season kwa ajili ya AFCON hii tuambiwe, lakini kama tunahitaji kupata kitu kupitia AFCON hii, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji kama Bwana Samatta, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji mwenye experience na exposure kama kina Msuva. Tumefanya makosa makubwa, lakini all in all, Watanzania lazima tuwe kitu kimoja, Watanzania lazima tuungane. Haya mashindano ambayo tumeyacheza leo, tusitarajie chochote kupata kwa hizi timu. Tumecheza na timu kama Ethiopia, timu ambayo kipekee nyinyi Tanzania mnafahamu ni timu ambayo inakuwa kwenye mpira, lakini sisi tuna experience.
Inauma sana, inauma sana.
Ligi yetu inashika nafasi ya 6 kwenye bara la Afrika. Tunaona kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora, tunao kina Feisal Salum, tunao kina nani Mohamed Hussein Mudathiri ambao ni wachezaji wameshacheza mashindano ya kimataifa zaidi ya miaka 6 miaka 7. Leo tunakwenda kufanya kitu ambacho kila Mtanzania kutarajia, kila mwanaspoti kutarajia kwamba mchezaji ambaye anaweza, Feisal unamjua ndio huyu anafanya mambo haya, huyu anafanya. Lakini Watanzania kupitia wanahabari, nendeni mkawaambie watazamaji wenu, wasikilizaji wenu, haya mashindano, mechi hizi tunazozifanya ni pre-season. Hatuhitaji kitu chochote, tunahitaji kujifunza kwa ajili ya 2027. Lakini kwa safari hii hatuna timu, na tunamwambia mwalimu Hemed Morocco, timu ya Tanzania sio timu yake, ni timu ya Watanzania wote. Kama itampendeza wakati ya kufanya selection ya kuchagua wachezaji, awashirikishe watu wanaohusiana na mambo ya football. Kuna wachambuzi, kuna waandishi wa habari wamesomea mambo ya mpira, awashirikishe, ambie jamani, tufanye nini? Wenzetu Ulaya wanafanya haya mambo. Leo sisi tunakuamua kwamba mtoto fulani acheze, mtoto fulani acheze, ndio matokeo yake. Unamwona mwalimu amekwenda kufanya hesabu nani kibabage, anakwenda kumuingiza Msindo. Unaona mwalimu anahitaji nini? Ametoa namba 3 anaingiza namba 3. Bora yule aliyotoka kuliko yule alifanyaje alioingia. Of course tumeumia sana. Watanzania kwenye hii mechi tumeumia sana. Ndugu yangu amesema bora 2000 kuliko mchezo tuliotumia leo. Bora 2000 tungekula chips kavu kuliko mechi tuliofanya. Yeah. All on all, sisi ni Tanzania, tunahitaji tuungane, tunahitaji kuipa support timu yetu, lakini